Tuendelee. Tuendelee. Basi mimi nafurahi sana kufika hapa. Tumekubaliana mambo yenu ya barabara. Huyu mjumbe wenu pia aliniuliza mambo ya stima, akaniambia ya kwamba hapa kuna matatizo ya stima, bado kuna sehemu iko giza. Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni watu wa Kangeta na sikizeni watu wa Igembe Central. Hapa kwenu Meru mzima tumeweka bilioni 1,200,000 pesa ya stima kufikisha stima kwa manyumba 22,000 hapa Meru County. Na huyu Kali nimemwambia ya kwamba hapa Igembe Central, sawa sawa, hapa Igembe Central tunataka watu 4,000 ambao tutawaengea stima manyumbani kwao. Tuko na milioni 300 ya kufanya hiyo kazi mwaka huu. Tumesema na tunataka kujua ni mahali gani ndio bado iko giza, ndio tupeleke stima huko, tuweke mwangaza, ndio tukiweka mwangaza shetani ahame. Si mimi nasikia ati shetani anapenda mahali iko giza, si tuwakishe mataa kuwe na mwangaza, ndio shetani ahame, awache kutusumbua, ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So ninawapenda sana, na nyinyi si mnajua mimi niko na muungwana, tunafanya kazi na yeye, ananisaidia hii kibarua kusukuma. Anaitwa nani? Anaitwa Riggy G. Awasalimie. Haya, Rigathi GACHAGUA, Deputy President, awasalimie.
Andũ a Kangeta mũrĩega? Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo kuona mũthamaki ũyũ witũ marĩ ndamũrutĩra ngũbia. Tumeshukuru sana watu ya Kangeta kufika hapa na rais wetu, na mnajua tulikuwa hapa tukimuuliza nyinyi kwa heshima, mtuombee na mtupatie kura tupate nafasi ya uongozi, na mlifanya hivyo, na sisi tumekuja kusema asanti, kurudisha shukurani na kurudisha mkono. Katiguo rais ako hapa katika kaunti hii ya Meru siku tatu kwa mambo ya maendeleo, na hasa hapa Igembe Central mambo yenu iko sawasawa. Munajua tulipokuwa hapa mlimwambia rais akipata nafasi ya uongozi aangalie mambo ya miraa, si ni kweli? Na rais kitu ya kwanza alifanya, waziri wa kilimo ambaye anashughulikia kilimo ikiwemo miraa ni mtoto wenu Mithika Linturi, si ndio? Nyinyi pia mkamuomba rais, mkasema mngetaka kwa sababu ya soko ya miraa, akipata nafasi ya uongozi atavutie nyinyi mtoto hapa Igembe akuwe balozi kwa ile nchi ambaye inanunua miraa. Na nyinyi watu ya Igembe Central, rais anapenda nyinyi kwa sababu Mheshimiwa Kubai Kiringo ndio balozi katika nchi ya Somalia. Na kwa hivyo nyinyi muko mbele, muko na mjumbe huyu Karitho na muko na Kiringo Kubai. Ithe tiguo inyuĩ mwĩ mbere ta mũhuko wa shati, si ndio? Mkapata mjumbe na mkapata balozi. Si huyu rais ametenda nyinyi vizuri? Ni amũrorete wega, ni amũrorete wega. Na hiyo maneno ya barabara mumesema rais atapanga, mambo ya DCC rais atapanga, hata mambo ya usalama, ile maneno ilikuwa hapa ya wizi wa ng'ombe, hiyo mambo imepangwa na imepangika. Kwa hivyo sisi tunauliza watu ya Igembe Central muendelee kuunga rais mkono. Mtaunga yeye mkono? Nimoko munyita baru. Huyu Karitho mmekubali akae karibu na rais, awachane na maneno ya ile watu ya zamani. Wangapi wanasema Karitho akae na rais na mimi? Mungetaka akuje chama yetu? Mungetaka akuje chama yetu ile ya UDA? Harambee! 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 Wewe Mheshimiwa Karitho umesikia? Hawa wangwana wamekuandika kazi, wanasema ukuje ukae na rais na mimi kwa UDA. Si tumekupiga? Tumekubaliana. Asanteni sana watu wa Igembe, Mwenyezi Mungu awabariki.